Matumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo siku hii ya kwanza ya mwezi Julai, nikikukaribisha katika upeo wa TV47 katika kipindi cha dakika 30 zijazo, nikujuze yale ambayo yamejiri katika kaunti zote 47, lakini kwa sasa haya ndiyo yaliyomo. Baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika upeo wa TV47.
Nikaona gari trailer ikikuja kwa mwendo wa kasi sana, so mimi ndo nilikuwa naenda kukutana na yeye, lakini nikamkwepa. Yule jamaa mwenye alikuwa nyuma yangu ambaye alikuwa ako na kanta alidhania mimi nataka kununua kitu, aka overtake. Yeye ndio sasa akafinywa na hiyo, akagongwa na hiyo gari ikamrusha kwa gari yangu.
Watu 52 wafariki dunia katika ajali mbaya ya barabarani eneo la Londiani.
A trailer which has now been established to be registered in Rwanda has caused a crash or has crashed on people operating in the market here at Londiani Junction.
Waziri wa uchukuzi na barabara Kipchumba Murkomen akisema soko zote zilizo barabarani zitahamishwa kuepukana na maafa. Bei ya mafuta ya panda maradufu siku moja baada ya mahakama kusitisha utekelezwaji wa sheria ya fedha.
Imepanda kuanzia leo. Sasa venye mafuta imepanda, sasa tuna expect mambo itakuwa ngumu kabisa.
Wahudumu wa magari ya usafiri wa umma wakiapa kupitisha mzigo huu kwa wasafiri. Na tutakueleza kuhusu daraja hatari Bungoma.
Iwapo mbunge wetu hapa anaweza kuwa mwema, at least ajaribu hata na watuundie daraja mahali hapa, ili hata na kuvuka kwetu kwenda maji hapa ng'ambo iwe njia rahisi.
Wakazi wakitaka serikali kujenga daraja la kudumu kuokoa maisha ya Wakenya. Karibu tuandamane hadi tamati. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ishara yupo Roda Nyamai. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa Twitter, ukurasa wangu binafsi ukisalia L_Liza. Moja kwa moja ni kuwa Wakenya watalazimika kumakinika na bei ya juu ya bidhaa za mafuta nchini baada ya bei hiyo kupanda maradufu licha ya mahakama kuu kusitisha utekelezwaji wa sheria mpya ya fedha mwaka 2023. Aidha, wahudumu wa magari ya usafiri wa umma wamesitisha kugoma ama wamesisitiza kugoma kushinikiza serikali kufutilia mbali sheria hiyo, huku wengine wakiapa kupitisha mzigo huo kwa wateja wao.
Darubini ya bei mpya ya mafuta nchini ilianza katikati mwa mji wa Nairobi, ambapo shughuli hazikuwa nyingi kama kawaida. Waendeshaji magari waliamkia mshtuko wa bei mpya ya mafuta katika vituo kadhaa vya petroli jijini Nairobi. Nyongeza hiyo imesababishwa na hatua ya mamlaka ya kudhibiti nishati na bei ya bidhaa za petroli nchini EPRA kutekeleza sheria ya fedha, japo mahakama kuu nchini hapo jana ilisitisha utekelezaji wa sheria hiyo tata hadi pale kesi iliyowasilishwa na seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah itakapotajwa tarehe 5 mwezi huu. Haikuchukua muda mrefu kabla ya mamlaka ya EPRA kuchapisha bei mpya ya mafuta. Kulingana na sheria hiyo, ushuru wa bidhaa za mafuta ya petroli uliongezwa kutoka asilimia 8 hadi asilimia 16. Petroli ilikuwa inauzwa shilingi 182 na senti 4 na sasa inauzwa shilingi 195 na senti 53. Mafuta ya dizeli yaliyokuwa yanauzwa shilingi 167 na senti 28 sasa yameongezwa hadi shilingi 179 na senti 67. Mafuta taa nayo yamepanda kutoka shilingi 161 na senti 44 hadi shilingi 173 na senti 44. Je, huu ni utundu wa EPRA? Kwa nini EPRA iongeze bei za bidhaa za mafuta nchini licha ya mahakama kuu kusitisha utekelezaji wa sheria ya fedha nchini?
Well, let them ignore it. We'll catch up with them one time, because when the law never forgets. Yeah, they'll not, you know, power is transient. And today you are here, tomorrow you are the other side. So let us wait and see what happens. I don't want to say that they're going to ignore, but let us see what the court says, because the implementers of this law are KRA. And if orders are given, Who will disobey them will be KRA, not the president.
Nyongeza ya bei ya mafuta nchini bila shaka itakuwa na athari zake kama anavyotuarifu John ambaye ni mhudumu wa bodaboda.
So customer akikuja na complain hana pesa ya kuongeza, lakini sisi tumeongezewa mafuta. So hii kazi yenye tunafanya imekuwa ngumu. So mtu akikuja kuambia ati ni bottom up, hii sasa nashindwa ndo gani?
EPRA kwenye tangazo lake lilisema kuwa bei hizi za mafuta zitaidhinishwa kutoka tarehe mosi mwezi wa Julai hadi tarehe 14 mwezi huu. Muungano wa wahudumu wa magari ya masafa marefu, madereva na makondakta umesema kuwa watalemaza shughuli za uchukuzi nchini.
Mgomo wetu, kuongea ukweli, tumeupanga vizuri na hatutafunga barabara, hatutapiga magari, lakini magari yote yatawekwa kando. Jambo hili tumeongea na madereva wote nchi nzima, magari yote yatawekwa kando mpaka wakati serikali itaweza kutusikiza na itaweza kuja kwa meza pamoja ili tuongee kuhusu hayo maneno ambayo tuko nayo.
Je, taifa litachukua mkondo upi?
Katika taarifa ya kusikitisha ni kuwa watu 52 wamefariki dunia kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea katika eneo la Londiani katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Kericho. Inahofiwa kuwa miili zaidi huenda imenaswa chini ya gari hilo lililosababisha ajali hiyo katika shughuli za uokoaji zikiendelea. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Hemin Gilda Mugeni, ni kuwa waziri wa uchukuzi na barabara Kipchumba Murkomen amesema kuwa soko zote zilizopo kando ya barabara zitaondolewa kuzuia maafa zaidi.
Ni ajali mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika siku za hivi karibuni, huku watu 52 wakiangamia kufuatia ajali hiyo iliyotokea katika eneo la Londiani katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Kericho hapo jana.
Hii ajali imefanyika wakati nilikuwa hapa Londiani, wakati nilikuwa nimetoka na nimeingia kwa junction, nikaona gari trailer ikikuja kwa mwendo wa kasi sana. So mimi ndo nilikuwa naenda kukutana na yeye, lakini nikamkwepa. Yule jamaa mwenye alikuwa nyuma yangu ambaye alikuwa ako na kanta alidhania mimi nataka kununua kitu, aka overtake. Yeye ndio sasa akafinywa na hiyo, akagongwa na hiyo gari ikamrusha kwa gari yangu.
Shughuli za uokozi bado zinaendelea huku serikali ikijizatiti kuondoa trela hiyo iliyoanguka kutoka eneo la tukio, wengi wakihofia kuwa huenda idadi ya waliofariki ikaongezeka.
We have lost 48 people who are confirmed and some are yet to be evacuated at the debris. We have referred 21 to Kericho County Referral Hospital and 9 to Nakuru Provincial Hospital. Most of the injured have sustained fractures of the lower and upper limbs, and a few had head injuries and chest trauma. The Red Cross team is finalizing on-site clearance to enable body tracing and identification.
Walioshuhudia ajali hiyo wanasema kuwa breki za trela hiyo zilifeli na kupelekea dereva kukosa mwelekeo na hivyo kuwagonga wafanyabiashara waliokuwa kando kando ya barabara.
Ilikuwa sehemu ya Londiani town. Kwa vile bibi yangu anafanya kazi hapa junction, ripoti ikaweza kunifikia kwa haraka na nikakuja mbio sana. Nilipofika hapa hivi ndio nimepata sasa, ndio watu wanaendelea kupelekwa hospitali wengi, lakini vile nimefika hapa nimepata bado wengine wamelaliwa na ile trailer.
Rais William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua na kinara wa Azimio Raila Odinga wameomboleza na familia za walioangamia, huku waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen akisema kuwa serikali itaondoa soko zote zilizo kando kando ya barabara ili kuzuia maafa.
The cause of this crash in terms of the vehicle itself has not been established. We are going to carry out thorough investigations. The team of the traffic police is here. Police related to matters crime and investigation are also here. We also have NTSA. The phenomenon of doing business along our roads is Kenyan, and maybe not Kenyan alone, but even if you go to East African countries, people are doing business along the roads. Market stalls, hawking along the road. This is not peculiar to Londiani.
Na bila shaka tunaendelea kuziombea familia hizo, Mola awape faraja wakati huu ambao ni mgumu katika maisha yao. Lakini katika taarifa tofauti ni kwa Rais William Ruto amewahakikishia Wakenya kwamba serikali yake inajitahidi kuhakikisha uchumi unaimarika, huku akiwasuta wakosoaji wakuu. Akizungumza katika eneo la Elgeyo Marakwet, kiongozi wa taifa amesema kamwe hatishwi na maandamano yanayopangwa na mrengo wa Azimio One Kenya, akiwataka viongozi wa upinzani kuangazia maendeleo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Chichi Josephine.
Rais William Ruto amewakashifu wakosoaji wake akiwalaumu kwa kile wanachosema ni kuyumbisha uchumi wa taifa, akiwataka kuzingatia kazi zao badala ya maandamano.
Wale wanatusumbua na makelele wanasema ya kwamba bei ya unga imepanda na wanaweka sufuria kwa kichwa. Sasa bei ya unga itashuka namna gani kama hujaenda shambani kushughulikia mkulima, kulima shamba ndio tupate chakula? Hata ukiweka sufuria kwa kichwa miaka ngapi bei ya unga itarudi chini? Sio, ni ujinga. Na mimi nataka pia niseme to be fair to them. Sasa wameanza kuchanuka. Niliwasikiza juzi. Sasa wamewacha mambo ya maandamano, wanaenda wanafanya mkutano, wanaongea maneno, wanaenda nyumbani. Hiyo ni mzuri, we have no problem.
Rais alizungumza haya wakati wa hafla ya kutoa shukrani ya katibu katika hazina ya kitaifa Chris Kiptoo baada ya kuhudhuria toleo la 7 la upanzi wa miti wa kila mwaka kwa msitu wa Kaptagat.
Tumebakisha dakika ngapi? I see His Excellency is still moving. He's the first. Anaendelea vizuri kabisa.
Kupitishwa kwa mswada wa fedha mwaka 2023, rais pamoja na viongozi wengine kutoka muungano tawala walipongeza mswada huo wakibainisha kuwa utawanufaisha Wakenya kwa muda mrefu.
And I'm wondering, when we zero rate raw materials that are going to be used in the manufacture of fertilizer, who on earth would have a problem with that? Because that is part of the proposal that you signed into an act on Monday, Your Excellency.
Mimi niliona ile maneno ilitokea kotini na ninaona watu wanazungumza maneno wanasema ati Senate, we have an issue with the finance bill, na sisi ndio tumeenda kotini. Omtatah sio speaker wa National Assembly wala wa Senate. Kwa hivyo yeye kwenda kotini na kusema Senate was not consulted, yeye angekonsultiwa kama nani? Hiyo sisi, much as we appreciate and we celebrate the independence of our judiciary, we also want our judiciary to be mindful of the fact that we have a country which must be run.
Wakati huo huo, rais akajibu Wakenya kuhusu suala la safari zake nyingi za kwenda nje ya nchi na kusema safari zake ni za makubaliano kuhusu masuala ambayo yatashuhudia taifa likiendelea.
Wakenya wengi wananiuliza nimeenda kufanya nini Marekani, nimeenda kufanya nini Canada, nimeenda kufanya nini Ujerumani, nimeenda kufanya nini kule Uarabuni. Nimeenda kule kwa sababu tunataka kuandikiana maafikiano na wale ndugu zetu wa hizo nchi zote. Wameniuliza ya kwamba wanataka Wakenya wafanyikazi, kwa sababu Wakenya wanajulikana kama ni wafanyikazi stadi, ni watu wenye bidii, ni watu wenye maono na ni watu ambao wanaweza kufanya kazi kwa uaminifu.
Chichi Josephine, Runinga ya TV47.
Asante sana Chichi Josephine kwa taarifa hiyo. Na tume inayoangazia mishahara ya wafanyikazi wa serikali SRC imetetea pendekezo lake la nyongeza ya mishahara kwa maafisa wakuu serikalini. Mwenyekiti wa tume hiyo ya SRC Lynn Mengich amesema kuwa nyongeza hiyo ilipaswa kutekelezwa awali, lakini janga la COVID-19 likaathiri mambo, lakini sasa mambo yamerejea kawaida, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno aliyehudhuria mkao huo.
Siku ya Alhamisi wiki hii, tume ya mishahara nchini SRC ilianza zoezi la kuchukua maoni ya Wakenya kuhusu pendekezo la kuongeza mishahara kwa asilimia 7.1 kwa rais na naibu wake. Ni pendekezo linalozidi kuibua hisia mseto kati ya Wakenya, huku tume ya SRC kupitia mwenyekiti wake Lynn Mengich akisisitiza kuwa ongezeko hilo lililotengewa bajeti ya shilingi bilioni 22.6 halifaidi mtu yoyote binafsi bali afisi na majukumu kwa jumla.
We set pay for a job. We don't set pay for an individual. But an individual may say, Yes, this is the pay you have set for this job, but I don't want to take that pay. That is fine. But that does not change the pay for the role.
Siku ya Ijumaa, Rais Ruto aliibua malalamishi kuwa kuna baadhi ya wafanyikazi wa serikali wanaopokea mshahara nyingi kushinda viongozi wa serikali ikiwemo rais. Hivyo basi, tume ya SRC imeanza mikakati ya kuleta usawa katika mshahara kwa kuhakikisha kuwa sekta zinazopokea zaidi ya asilimia 50 kwa mishahara hawapokei nyongeza yoyote, huku zilizo chini ya asilimia 50 zikipata nyongeza kama inavyopendekezwa.
You look at private sector, for the survey that we did, the highest paid CEO was at 3.6 million per month, right? In that survey data for Kenya. Their CEOs earn over 5 million. And therefore, when we speak about the pay of a president at 1.6, then we must therefore put it in context as a country.
Baadhi ya idara zinazokadiria kupokea nyongeza ni kama ile ya utumishi kwa serikali, tume ya walimu ya TSC na vyuo vikuu vya umma, huku sekta za baadhi ya mashirika na afisi za kibinafsi zikisalia bila nyongeza.
The only way you can compare like with like is to make sure it is gross pay compared to gross pay. So in that process of analyzing, we then reached this conclusion that there are state corporations that are paying higher, because in the past the focus has been on basic salary.
Katika pendekezo hilo la nyongeza ya mishahara, mawaziri na magavana sasa watapokea shilingi milioni 1 kila mwezi, wabunge na maseneta wakizoa shilingi 741,000 na shilingi 769,000 msawalia. Wawakilishi wadi sasa watapokea shilingi 168,000. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Asante sana Elizabeth kwa taarifa hiyo. Naibu Chansela wa Chuo Kikuu cha Mount Kenya Deogratius Jaganyi hii leo amezindua maabara ya kisasa ya masomo ya kisayansi katika Chuo Kikuu cha Meru. Akizungumza kwa njia ya kipekee na runinga ya TV47, Jaganyi amesema kuwa chuo hicho kimepiga hatua kubwa kuboresha masomo ya kisayansi, akisema kuwa maabara hiyo itafaidi pakubwa wanafunzi walioko ama waliokuwa wakisafiri hadi chuo cha Thika ili kupata huduma hizo. Vilevile amesema kuwa hatua hiyo inaendana sambamba na mpango wa serikali kuhakikisha kuwa vyuo vikuu vya kibinafsi vinakumbatia mtaala wa umilisi CBC haswa kwenye elimu ya sayansi kupitia vifaa vya kisasa. Maabara hiyo imegharimu shilingi zaidi ya milioni 10 kujengwa, huku wanafunzi kutoka chuo hicho wakisifia hatua hiyo ya kipekee.
I'm grateful because of the day and for the commissioning of the campus laboratory that we have today. And the lab, I believe that the lab is going to help the students to learn, to gain skills, scientific skills, and also to advance even those that they have.
And I would wish to say that traveling to Thika was so tiring, but for now we are going to do a lot of practicals, a lot of practice, and we are very grateful.
I'm happy for this love. Actually, I'm celebrating because I'm someone who has been affected by this traveling. We thank the university for availing this near our homes.
Now we are happy to be in Meru today. We are officially here to open up our science laboratory. It's a multi-purpose laboratory which covers chemistry, physics, and biology. And this will really help our students who have been traveling to Thika to be able to do their practicals. But now we have put in an investment of over 10 million to buy the necessary equipment to be able to put up this particular laboratory. And that will mean that our students will be able to study from Meru instead of traveling all the way to Thika and spending maybe a week in Thika to be able to do the practical exercise. For us, this is one of those things that we have to do because at the end of the day, with the CBC coming, we need to have our teachers who are well trained on hands-on experience in terms of handling the practicals.
Tukiondoka huko tunaingia katika kaunti ya Bungoma na wakazi wanaoishi kando kando ya mto Nzoia kwenye mpaka wa kaunti za Bungoma na Kakamega hawajakuwa na miundo msingi bora, huku maisha yao yakisalia hatarini kwa kutumia daraja moja lisilo dhabiti. Aidha, wakazi wengi wamepoteza maisha kupitia daraja hilo Wakazi wakisema hawana budi ila kulitumia kuvuka ng'ambo ya pili, huku wakiitaka serikali kuingilia kati kuhakikisha wanapata daraja la kudumu. Huyu hapa mwanahabari wetu Wanji Sostin kutoka kaunti ya Bungoma na mengi zaidi.
Mto Nzoia, mto ambao ni mojawapo ya mito hitajika ya vyanzo vya maji vya Ziwa Victoria. Katika kijiji cha Lufwindiri, ng'ambo ya eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma na eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, wakazi wanatatizika kuvuka ng'ambo ya pili, na ili kuvuka wakazi hawa hawana budi ila kupitia kwa nyaya hizi zilizofunganywa na vijiti.
Tuliona ya kwamba mfunje hii watu kutokea hapa Lufwindiri mpaka huko baende paka Matete paka baende paka Webuye ndio wapeleke mboka. Sasa ndio tuliamua tununue mawaya tuunde hii mfunje esaidie wakina mama wa kupeleka mboka na watoto wetu wa kuenda shule huko mfunje ni Lufwindiri kuwasaidie.
Sisi tuliona kupata njia rahisi ya kuvuka kwenda kuona Wakabaras. Sometimes tunavuka tunaenda Mganda pale ng'ambo, sometimes tunaenda kushaga, tunachota maji mahali pale kwa ndizi hapo. Sasa lazima tutafute njia ya sisi kutufukisha ili tupate maji pale. Watu tunafuga tunaenda duka mahali pale, watu tunashaga pale ng'ambo. Sasa unaweza ogelea kwa maji kweli kwenda kwa tinga?
Huku Kakamega County hakuna hospitali ambayo iko karibu. Sasa wakaaji wa Kakamega County wanakuja Bungoma kutumia hii daraja wakienda kwa health center ambayo ni dispensary ya Rare kwa ajili ya kutafuta matibabu.
Na hospitali yenye iko hapa karibu ni hapa Bungoma County na iko hapo Nzoia. Inabidi wapite hii mfunje.
Kulingana na Mzee John Kundu, mbunifu wa daraja hili lililoundwa mwaka 2007 ili kufaidi wakazi wa kaunti hizi mbili na kufanikisha shughuli za uchukuzi, wakazi hulazimika kutozwa ada ya shilingi 10 kila siku, pesa zinazogharamia utunzi wa daraja lao.
Mfunje ilikuwa kama moja au mbili, lakini wenye mifunje mtu hata mama alipinga mtoto yake mpaka akapitia kwa maji na maji kamuua. Ndio sisi tukaamua sasa tutengeneze mifunje yote, nukapitisha kama mtu anapita na akose pesa, hapana kumlazimisha tena kuruti ruti huko ukucha na pesa. Sasa hiyo sheria tukakataza, tukatoa hiyo sheria. Mtu kama anapita wacha, kama hakuna, kama anayo akupe, kama hakuna anaenda kutafuta siku nyingine anaweza kukuletea. Yaani ukilipa hata ikuwe sibui, ukilipa 10, ukienda Webuye uende nyumbani tena, utoke nyumbani uende Webuye uruti 10 peke yake.
Lakini je, mfunje huundwa kivipi? Mzee Kundu anasema kuwa kando na nyaya ambazo wananunua ili kufanikisha, ni sharti tambiko kufanywa ili kuzuia maafa ya daraja hili, ndio wakazi waweze kutumia, na kuvuka kwake kuna masharti.
Hii mfunje utamaduni wao, kama mnaunda, mnaleta kondoo, mkate, mtengeneze, basi ndiye pitishe watu mzuri. Sasa kuanguka ndani, kama unatengeneza yako namna hiyo, watu kuanguka ndani si rahisi. Mkienda waine ni excess. Mnapita, unaweza kupita mmoja au mpita wawili. Tena kutembea kama wewe unakalia kiti kwa hiyo mfunje, unawapatia akili ya kupita. Unasema kama mnapita mpite katikati, yaani mkanyake mfunje hiyo katikati ya mfunje. Na ukikanyaka kando kando zaidi inainuka.
Daraja hili ni mwiko kuvusha maiti, hilo likikaidiwa husababisha vifo zaidi kwa wakazi.
Hii mfunje etaki mtu kupitisha kama unapepa maiti. Kama mtoto anafia Webuye na ukuje naye kama usiku upite, hiyo mfunje taki. Lazima unatafuta mtu mtaalamu wa madawa atengeneze sasa, apoishe hiyo ukali. Ndio wengine wasima kama wanapita wapite mzuri. Saa ngine inaweza kusababisha wengine kuanguka kwa maana mchatengeneza. Tunaletanga mtu wa madawa Alafu atengeneze.
Japo kivuko hiki kimekuwa cha manufaa kwa wakazi, madhara yake yapo. Asilimia kubwa ya waathiriwa wakiwa ni akina mama wajawazito wanaotafuta huduma za afya na wanafunzi. Madha Juma ni mkazi wa eneo hili aliyeshuhudia mama mjamzito akipitia changamoto kuvuka.
Kuna wakati mama mjamzito amewahi hapa kwa Mfunje na vijiti zikavunjika, then akaanguka ndani ya maji, wakaswim kumwokoa. Na imagine kumwokoa kwake, walikuwa wanamfunga tu kamba kwa shingo, wakivuta kama wenye wanavuta ng'ombe. Na unajua sasa hata wakati ule wanapomtoa pale ndani ya maji, wanaanza kumfinyilia chini wakitoa maji, na hapo tunasema tuna risk maisha ya mtoto pale tumboni. Kufika pale hospitali Webuye, huyo mtoto walipokuwa wanafinya maji mama, wanamfinyilia mama wamtoe maji ndani ya tumbo, wakati wa kujifungua mtoto alikuwa amechoka na hapa alikuwa amepoteza maisha.
Na saa zingine kama umepepa hiyo mpira uko unapita na hiyo maji, kijiti na katika, unaanguka kwa waya. Hata kuna siku nilianguka paka mguu, waya ikakata mguu, nikakuwako na ulemavu kidogo. Sasa tungeomba serikali tusaidie, tujengee daraja.
Wakati mwingine maji ilijaa, mto ilijaa, na watoto wakashindwa jinsi wenye walikuwa huko ng'ambo walibaki huku, wenye walikuwa huku wakabaki huku. Sasa tukachukua tukaishi nao mpaka vile mto ilipunguka ndio wakarudi huko.
Vilevile wakazi wanaoishi kando ya mto huu wakati wa mafuriko huathirika pakubwa na uwepo wa mto huu. Kilimo cha miwa ndiyo tegemeo kuu, kwani mazao mengine ni rahisi kusombwa na maji wakati wa mafuriko.
Maji inakuwa inajaa sana, hata watu wa karibu karibu wanatoroka. Sasa mpaka tuongoje maji kama inakwisha, sasa ndio tulete wataalamu tena wafanye nini? Watengeneze mpya tena.
Mto Nzoia hii ikijaa inaenda zaidi ya mita 100, na wakati inaenda hivyo mahindi kama umepanda hapo inaenda na maji, watoto wanashindwa waendi shule juu maji imejaa.
Challenge yenye iko ni kwamba wakati maji imejaa unaweza poteza ng'ombe wako ama mbuzi wako.
Wakazi hawa kwa sasa wanataka wabunge Martin Wanyonyi wa Webuye Mashariki na Nabii Nabwera wa Lugari kuingilia kati na kuhakikisha ujenzi wa daraja la kudumu ili kupunguza maafa ya Kumufunje na gharama ya usafiri.
Kama mzazi mimi naumia juu itabidi mtoto aende paka Kabrengo na huko ni pesa, na sisi wakaaji wa hapa si watu tunafanya kwa serikali venye tunaweza pata pesa ni ngumu, sababu tunategemea ukulima.
Iwapo mbunge wetu hapa anaweza kuwa mwema, at least ajaribu hata na watuundie daraja mahali hapa, ili hata na kuvuka kwetu kwenda maji hapa ng'ambo iwe njia rahisi, kwenda Tinga iwe njia rahisi.
Naambia serikali ikusaidie kitu kama daraja, kwa maana watoto wetu wanapenda kusoma Bungoma, Wabungoma wanapenda kusoma wapi? Kakamega.
Hili ni daraja la kipekee kwa wakazi wa eneo hili ambalo wamekuwa wakitegemea tangu jadi kwa uchukuzi wao wa kila siku, japo ni hatari. Wanji Sostin, TV47, Bungoma.
Asante sana Wanji Sostin kwa taarifa hiyo, na bila shaka tunatumai kwamba uongozi wa kaunti hiyo sawa na uongozi wa serikali kuu wameona masaibu ya wana.